Kisha mahali pa utukufu, lakini njia ndio hii, barabara ndio hii ambayo watakatifu wengi wanapishana nazo.
Amen. Amen.
Naona Bwana amekuinua, anaenda kulala nyumbani kwake. Naona Bwana amekuinua, sadaka hayupo, madhabahuni hayupo, popote umuone, anasubiri kuinuliwa. Utainuliwa kaburini siku ya ufufuo, parapanda itakapolia utainuka kutoka kaburini. Kwa kuinuka huko utainuka, ila kwa hapa Bwana asifiwe. Nimefundisha kuna sadaka tatu naziita sadaka za miujiza. Hizo zingine utakumbuka mwenyewe, ila mojawapo ni Pasaka. Na pastor amefundisha hapa kwamba Pasaka ni sadaka. Sadaka mojawapo, kuna namna watu wa mataifa wanaenda kwenye madhabahu za giza ili wainuke kiuchumi kwa namna isiyo ya kawaida.
Kawaida, yes.
Umeona anashangaa shangaa na kibanda chake cha biashara, anaenda kwenye madhabahu za giza, ghafla unaona mambo yake yamefanyaje? Yamebadilika. Alikuwa anapanga, amehama, anajenga nyumba kawaida, amehamia kwenye gorofa, mara magari, mara nini. Ni uchumi na hela zisizo za kawaida, na wamekopi na kupesti kutoka kwa Mungu.
Kawaida. Kabisa, kabisa.
Na Mungu ana sadaka zake ambazo ameziweka kwa watakatifu wake. Nilifundisha sadaka tatu za miujiza, mojawapo ni Pasaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watakatifu wana maandalizi ya pilau, wana maandalizi ya nguo, wana maandalizi ya outing, mitoko outing, lakini lile kusudio ambalo Mungu alilikusudia kwa Pasaka, unaposikia Pasaka ni sadaka.
Yes.
Ukae mkao na Mungu. Hivi Pasaka hii Mungu natokaje hapa kisadaka?
Yes.
Ndicho kitu ambacho pastor amefanya. Bwana asifiwe. Issue sio hela. Issue sio hela zipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nilikuwa nasema habari ya safari ya China, ilikuwa nakaa siku 7 na kadi zangu zote za benki niliziacha hapa ili nijizuie nisije nikafanya shop, maana kule na kweli ningeenda na kadi ole wangu, ole wa nchi na bahari. Nikaziacha hapa, nikasema nyi kadi tulieni hapa, nikabajeti safari yangu, nikasema hizi siku 7. Siku 7 zimeisha, shirika la ndege wananipigia wananiambia ndege yako haipo. Nikasema msinitanie, nakuja huko huko. Nikaenda mpaka airport, nikamwambia nataka kuondoka, nataka niondoke leo. Wakaniambia ndege hazina nafasi. Nikamfuata bosi wao. Kumfuata bosi wao nikamwambia, yani akaniambia hapa nina majina hao wote wameahirisha ndege, watu kama 3,000 tunawakanselia safari, watu 3,000 au 4,000. Unaona nahangaika hapa nimekanselia sasa. Nikamwambia hakikisha kwenye hizo nafasi yangu imepatikana.
Imepatikana.
Yale mambo mimi ya kuwekewa mpaka wakati nataka kuondoka, nilijua lishapitwa na nini?
Haipo. Na wakati ishashughulikiwa hiyo.
Na wakati. Baada ya saa moja ananiambia nafasi haipo. Nikamwambia Bwana sikubaliani, lakini Roho Mtakatifu akaniambia wewe, ile safari nilivyoipata niliwaambia kwamba ilikuwa niende likizo Songea wiki 2, lakini ikachenjiwa kwamba unaenda wapi? China. Lakini wiki moja. Kwa hiyo nilijipangia wiki moja China, wiki moja nikirudi wapi?
Songea.
Songea. Kumbe Bwana anataka wiki zote mbili nibakie wapi?
China.
Ziishe wapi? China. Kwa hiyo hiyo siku naenda airport na bosi ananiambia hakuna nafasi. Aliponiambia hakuna nafasi, ndio nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ulikuwa na likizo wiki 2, kwa hiyo nakuongezea wiki nyingine moja.
Moja.
Najiuliza nitaishije sasa, maana bajeti yangu imefanyaje?
Hela. Imeisha.
Imeisha. Nakwambia sadaka za kimuujiza. Unapotoa sadaka za namna hii, huwezi kujua Bwana atakutokezea wapi.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kujua Bwana ataingilia kati.
Gani? Ila unakuta pa kwenye uhitaji Mungu anatokea. Ndio kazi ya sadaka kama hizi. Yule bosi akaniambia usiwe na wasiwasi. Hapa hizi ndege, yani niliposikia tu kwamba unaongezewa wiki moja, yani amani tena. Sasa issue naishije hapa? Akaniambia usiwe na wasiwasi. Tunakulipia hoteli ya nyota 5, utakaa hizo siku 7, na kama bado ndege zitachelewa tuko tayari kukubeba hata mwezi. Kwa hiyo tunapitia mabegi yako. Kwa hiyo nikapitia hiyo hoteli niliyofikia. Kwanza ilikuwa ya nyota 5, ilikuwa ya chini kidogo. Gari maalum, nikapakiwa na kupelekwa kwenye hoteli. Kwanza ile naiangalia tu hoteli yenyewe nasema ndo hapa au wapi? Unashuka, wale wa hoteli wanakuja kupokea mizigo yako na vigari vyao maalum. Magari maalum yanapokea, huna hata 100 kulipia nyota 5, hata 100 ya kulipia nyota 5. Na kama unataka kujua hoteli ya nyota 5 China bei gani, nenda kagugo. Kagugo ili ujue shida ni hela au shida unahitaji mkono wa Mungu kuvushe mahali.
Yes, yes.
Kagugo hoteli ya nyota 5 China kwa siku bei gani? Kama hujanunua IST. Bwana asifiwe.
Amen.
Bebewa mabegi mpaka chumbani. Unajua unafika chumbani unataka kukalia kitandani, unaona unataka kukosea ukae chini. Yaani unapaogopa kitandani, inabidi unataka kukaa wapi? Chini. Hoteli zetu hapa hata ungelipa hoteli ya nyota 5, sijui hoteli ya nyota 5 wanakupa kitanda na chai ya asubuhi. Mchana utajua mwenyewe, jioni utajua mwenyewe. Ile asubuhi, mchana, jioni. Ukitaka extra unaweka order. Kwamba mimi kidogo nataka mara 4 kwa siku, unaweka order. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kesi ikaja, bajeti yangu ya siku 7 imefanyaje? Imeisha. Na nina manunuzi hapo. Nilipoambiwa naongezea siku 7, hata ile manunuzi niliyokuwa siyawazi yakaja. Kwamba sasa nitanunua hiki na hiki, lakini mfukoni bajeti imeisha. Bwana amenikutanisha na mtu pale hotelini. Kaambia bwana, niko hapa lakini nina manunuzi nataka kufanya, kadi zangu zote nimeziacha. Akaniambia kwani unataka shilingi ngapi? Nikampa bajeti. Nikamwambia hamna shida, twende benki. Tukaenda benki. Kaingiza ATM, katoa. Kanikabidhi. Ananiambia tumia, zikiisha utaniambia kama bado kuna manunuzi. Nime shopping, nime shopping, nime shopping zikaisha. Nikamwambia zinaisha. Akasema twende benki. Tumeenda benki. China, naongelea sio bongo, China.
Yes.
Humjui A wala Z, China. Twende benki. Tukaenda benki. Ananiuliza tuongee kabisa kabla sijatoa. Hii ulioniambia inatosha ama haitoshi? Nasema hebu ongeza kiasi fulani.
Amen.
Akaongeza kiasi fulani. Nikachomoa. Kwa hiyo nimefanya shopping zangu zote chini. Hakuna nilicho sasa nilichotaka. Yote nimefanya, nimemaliza. Alafu nilipokuwa tayari sasa siku 7 zimeisha, ndio tunauliza watu wa ndege, vipi huko? Anasema uko tayari kuondoka au bado? Hivi ni chakula tu ndio kinini? Chakula cha Kichina tu ndio. Ningekuwa kama niko kwenye chakula kinachoeleweka. Sasa mambo haya huwa hayatokei kwa ngekewa.
Yes, yes.
Hayatokei kwa bahati nasibu.
Yeah, kabisa. Amen. Amen.
Hayatokei tu. Umekaaje mkao wako na madhabahu?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakwambia hapa sadaka, nimefundisha Pasaka hapa. Leo utakuta mtu hana bahasha yake ya sadaka, wala hajakaa mkao wa sadaka, yupo tu na sadaka yake. Tuonane wale wa buku. Umegoma kunyosha mkono. Wabuku tuonane. Wabuku mbili tuonane. Nimempata mmoja pale, njoo, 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 njoo.
Changamka.
Wabuku nimempata.
Kimbia. Yes. Amen.
Njoo. Nipe mkono. Kora mashambroti. Naibadilisha hiyo hatima. Mungu aliye hai. Pokea!
Sadaka hii ya Pasaka ya 1000, badilisha hatima yake kwa muujiza, kwa mkono wako wa uweza, nguvu na mamlaka. Akaone kabisa ilikuwa ni leo Bwana ulipomtokea kwa moto, akaone kwa macho, awe shahidi kwa maelfu elfu, katika jina la Yesu, amen.
Yes. Yes. Yes.
Sasa mwingine na buku mazoea, naona aibu, endelea kuona aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pasaka sio ya kawaida. Yaani kabla hujabajeti chakula, mavazi, vitu vingine, anza kuongea na Mungu kwa habari ya Pasaka, sadaka hii. Mungu, kuna mahali unataka kunivusha. Anasema azikumbuke sadaka zako zote. Kwa hiyo mimi jina naamini kabisa Mungu aliponikuta niko stranded, sina hela, najua Mungu alipita kwenye vikapu vya sadaka.
Yes. Yeah.
Yes.
Yeah.
Akatembea kwenye vikapu vya sadaka, ukuta akaikuta ya Pasaka, akasema kwa hii nitamchomoa.
Yes.
Anatoa oda tu, hii shirika la ndege, hii hela lipa pale, wewe kabisa hela pale.
Yes. Yes.
Anapopita kukagua vikapu vya nini? Vya sadaka.
Yes.
Ya nini hujui, ya siku gani sijui, ila nilitoa mbele za Bwana.
Yes. Yes.
Kuna mahali unataka kazi, kuna mahali una biashara imekwama, kuna mahali kuna mpenyo wako.
Amen. Yes. Yes.
Bwana anataka kague sadaka zako akuvushe.
Yes.
Watu wako 500 unapita peke yako.
Yes.
Nini vinavusha watu mahali kama hapo? Kwenye sadaka za miujiza kama hizi.
Oh, asante Yesu.
Sasa mtu anakuja hapa juma leo kama Pasaka hapa tu, alifufuka, alifufuka. Wewe umefufuka na sadaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua maana kutokuwa hela, sitaki hiyo biashara, huo ulofa sitaki urudie tena. Na ili niukomeshe lazima nipambanie wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Yes.
Najua kukosa hela manake nini? Miaka chungu nzima iliyopita tumesahau hiyo biashara. Kwa nini? Ndio maana lazima nipambane, yani nifie kwenye sadaka madhabahu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unataka kushindana na mambo magumu. Gaspar, namuona Gaspar upo. Bwana asifiwe. Mama Gaspar yupo. Njooni hapa mbele nifundishe kitu fulani. Sio kwa lengo la kuwa nani, kwa somo fulani. Habari za wapi? Masasi. Tuambie basi kidogo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Amina, nawapenda. Ya, namshukuru Mungu. Kama wiki mbili zimepita sikuwa na wazo lolote baada ya kutendea kazi maagizo aliyokuwa ametupa mchungaji kama familia. Wiki mbili baadaye nilipokea simu kaambiwa tarehe 18 saa 3:30 asubuhi natakiwa niripoti Masasi. Sikuelewa naenda kuripoti nini na mambo ni nini na kinaenda kufanyika. Nilishirikisha tena siku hiyo nilikuwa kwenye kikao cha bodi nikashirikisha, mimi sielewi. Shukuru Mungu, tarehe ikafika, hatukuwa tena nauli ya kwenda huko. Nashukuru mama akachakalika, Madam Tumaini pale na yeye akatuwezesha.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madam Tumaini, naomba nikupe mkono kwa uwezeshaji.
Yeah.
Barikiwe.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimefika kule, niliondoka na gari ya usiku ya saa 2 inayokwenda Mtambaswala. Naondoka fika Mtambaswala unakwenda kama unakwenda Newala huko nani mbele kabisa Msumbiji huko.
Mtambaswala ndio wapi? Msumbiji. Ambao kwao ni Mtambaswala, tuonane. Tutupe ramani vizuri haupo.
Bwana asifiwe. Basi kwa kweli nilifika, nilipofika nikapokelewa, nilipopokelewa nikapewa maelekezo, nikafika nikaambiwa bwana tumekuita kuna kazi. Kuna kazi Nimeitiwa kazi.
Umeitiwa kazi.
Na nikaitiwa pale nikapewa kazi, nikapewa mkataba wa miezi 3, nikakabidhiwa ofisi, nikaanza kazi tarehe 18 ile ni Compassion. Kwa hiyo nikaanza kazi, nikapewa majukumu, nimekuta kweli mazingira yalikuwa hayako vizuri, lakini ndani ya wiki moja namshukuru Mungu mambo yanakwenda yanaonekana na mambo yanakwenda vizuri.
Na posho umeshatajiwa tayari. Kwa hiyo sio kujitolea.
Na posho umeshatajiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba kwa nonino, hapana, ni kufundisha.
Yeah.
Sema kufundisha.
Kufundisha.
Tangu lini ulikuwa una kazi?
Huu ni mwaka wa tatu na nusu sasa.
Mwaka wa 3 na nusu. Lakini nikamsikia Roho wa Bwana anasema wakati wake wa kuitembelea hii nyumba umefanyaje? Umefika. Mungu anapotaka kukuchomoa mahali ana majira.
Yes.
Mungu anapotaka kurejesha miaka yako iliyoliwa na tunutu parale ana misimu. Unatakiwa kuwa very sensitive kuangalia hiyo misimu. Sasa hizi sikukuu tatu, Pasaka na hizi zingine, huu sio msimu, yani huu msimu ambao Mungu ameufunua wazi kwa kila mtakatifu kwamba unatakiwa tu kujiconnect na sadaka.
Yes.
Lakini kuna misimu na majira mengine Mungu anataka kukuhamisha level, ngazi. Bwana akasema anataka kuwa miaka mitatu ni michache mingi. Lakini Bwana akasema anataka kuwahamisha nini? Ngazi. Anawatembelea. Na sasa akaniambia kwamba kabla ya kuwaombea, kagua mafaili yao. Tulikagua mafaili gani? Mafaili gani yaliitwa? Waambie vizuri, waambie vizuri. Mike, mpeni mic, mpeni mic. Nafundisha hapa. Nafundisha hapa. Nafundisha hapa, mpeni mic.
Bwana
Bwana akasema msimu wao umefika. Lakini kabla ya kuachiliwa huo msimu, itisha mafaili ya nini?
ya zaka.
Ya zaka.
Ya sadaka.
Zaka za nini?
Ya zaka.
Za mwaka 2000 na ngapi? Zaka za mwaka 2023. Watunza hazina mpo eh? Watunza hazina mpo eh? Nikamwambia watunza hazina naomba faili, na sio kwamba naliomba mimi, Bwana alikuwa analiomba faili lao. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunaongea madhabahuni, itisha mafaili inakuwa kama story tu. Ndio maana wako hapa. Nikamwambia watunza hazina leteni faili lao la zaka la mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba. Tunakuta tu pa pa pa. Hapa pamekaa vizuri, hapa kidogo. Hivi ilikuwa ni mapanga au kitu gani? Sijui, lakini wale ambao zaka zetu hazijakaa vizuri tuonane mikono juu. Mmegoma.
Yupo. Kuna mmoja amenyosha.
Baada ya kumaliza kukagua faili lao, nikawaambiaje? Nikawaambia mna msimu wa Mungu kuwatembelea. Una miezi mingapi? Nilitaja miezi mingapi? Miezi mingapi?
Sita.
6. Nikawaambia kati ya sasa Januari na mwezi wa 6, huu ndio msimu wenu. Ukiwapita huu Bwana asifiwe. Lakini nikawaambia ili Bwana atembee sharti. Niliwapa sharti gani? Mpe mama, mpe mama. Sharti gani?
Mambo ya sadaka yakae vizuri.
Sadaka. Ni sadaka.
Sadaka ambayo inahusiana ya zaka.
Msema zaka.
Zaka.
Zaka. Kwa hiyo nikawaambia kwa miezi 6 hii hamruhusiwi kuiba hata senti 5. Hamruhusiwi kupiga panga hata shilingi, ili msimu wenu ukae sawa. Wakasema amina. Wakautendea kazi, si ndio? Amesikia simu kwenda wapi? Masasi. Sasa Gaspar alipopata simu ya kwenda Masasi, sasa nafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndo ameenda Masasi? Ndo umerudi madhabahuni sasa. Yaani ndo sasa umekuja madhabahuni. Umerudi kuja madhabahuni.
Merudi kwenye Pasaka.
Hawa wamekuja kwenye Pasaka.
Hawa wamekuja kwenye Pasaka.
Wachungaji wananiambia nimuulize amekuja madhabahuni au amekuja kusherehekea Pasaka na familia?
Hawa wamekuja kusherehekea Pasaka.
Kwa hiyo amekuja kusherehekea Pasaka na familia.
Familia.
Sasa niliongea na mke wake nikasema hii nitaongea kuwafundisha wengine. Shida ya watakatifu, connection yao na madhabahu. Neno lake la kuitwa amelipata wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Amelipatia wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Unapopata neno madhabahuni, unatakiwa kukaa karibu na hiyo madhabahu, kwa sababu madhabahu ina maelekezo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Madhabahu. Yes. Hatua. Hatua. Hatua.
Sasa mahali ambapo mzee Gaspar naeleza na kwa wengine, kwa nini mna mikwamo kwenye biashara, mna mikwamo kwenye mikakati mlionayo, mna mikwamo kazini.
Yes.
Wako wengine hapa tuliwaombea, walipigiwa simu wakapata kazi, si ndio? Kuna watu tuliwaombea hapa, anapigiwa simu. Na wewe umepigiwa simu. Wewe umeenda kuomba au umepigiwa simu? Sema vizuri, umefanyaje?
Mike.
Maiki hapo.
Mike hapa, sema vizuri, umeipataje hiyo kazi?
Nimepigiwa simu.
Umefanya interview?
Hapana.
Hajafanya interview. Amepigiwa simu, njoo hapa
Azizi.
Kazi.
kazini. Na si umefika tu, wamekukabidhi ofisi, wamekukabidhi posho na wamekwambia anza kazi.
Nimepewa nyumba, nimepewa posho nzuri, nianze kazi na nyumba ya kukaa nimepewa kila kitu.
Walioandika barua za interview za kutafuta kazi.
Oh.
Sasa nakwambia mchana wa leo kuna za kupigiwa simu.
Amen.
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 Yaani kuna level ya kupigiwa nini?
Simu.
Si.
Simu.
Yes. Yes.
Na kuna level hakuna interview. Kwa sababu madhabahu imefanyaje?
Imetoka.
Umetamka.
Imetamka. Sasa pastor, naongelea uondokaji wake ili msiwe mnakosea. Pastor wakati wa kuondoka hakuconnect na nini?
Na madhabahu.
Na madhabahu. Niliwaambiaje? Niliwaambia hivi, ndani ya miezi 6 hii Mungu atawasurprise kwa namna ambayo hamjawahi kuifanyaje?
Kuiona.
Kuiona. Lakini vigezo na masharti kufanyaje?
Masharti
Kuzingatiwa
Kuzingatiwa. Sasa tatizo la pasta na watakatifu wengine, alipokuwa anaenda hakuconnect na nini?
na madhabahu
na madhabahu.
Ulipokuwa unaondoka usingesubutu kuondoka kabla ya kufanya mawasiliano ili nikupe maagizo yanayo.
Kwa
yanayofuata. Yes.
Nilikuwa na maagizo yako yanayofuata. Nimekuta message kwenye simu, wameniita niondoke haraka sana, kwa hiyo hapa nilipo nipo safarini.
Safari.
Nataka kujibu, Roho Mtakatifu anasema usijibu. Unaona hapo eh? Sio kwamba utaipoteza hiyo, utakuwa nayo, ila kiwango sasa. Yaani kile kitu Mungu alichokuwa anakusudia kufanya, ukaombe sijui rehema, sijui ukafanyaje ili Bwana akufi. Yaani hiyo ni kwenye sinema wanaitaka trailer eh?
trailer.
Kuna trailer, yani kabla picha kuna kakitu fulani kakuonyesha picha kanakuja tu tra, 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 alafu anakuambia sasa picha ndio
Kanakuonyesha.
Inaanza.
imeanza. Sasa hiyo ni nini?
Ni trailer.
Ni trailer. Ila connection yako na madhabahu ilikuwa na shida. Wewe unaiaga madhabahu kwa message. Mimi nimeamua kuondoka, halafu na ndio watakatifu wengi hapa. Kuna mwingine kapata kazi, ameombewa hapa madhabahuni, kapata kazi huko, akaenda. Alipokuwa naondoka nikamwambia hivi, wewe ukifika mshahara wa kwanza wote usiguse hata shilingi, itume hapa. Alipofika kule, baba, mshahara umetoka leo, na hapa ninapoongea na wewe ninao hapa mezani, ninao hapa mezani, lakini baba kuna kodi ya kulipa, sijui kuna nini, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Pastor amesema hapa changamoto zingine si mnakopaga nyinyi. Yaani amekopa, ameshindwa minzi zote, ameona ya Mungu ndio ya kuishughulikia, ila hizo zingine. Kwa hiyo baba, mi naomba nitatoa mwezi unaokuja huu mwingine. Nikamwambia sio mimi. Mimi nilipokuwa namwambia lete limbuko hilo, kwa sababu mbele nilikuwa naona anafikia mwisho kwenye kazi, alafu anarudi kama hajawahi kuwa na kazi.
Mungu amvushe pale, alikuwa anahitaji nini? Sadaka ya limbuko ndio amvushe pale. Kwani imeonekana hilo limbuko mpaka mwaka 2038 labda ndio atalikumbuka kuleta. Lakini alipofika pale ambapo sasa ili avuke Mungu anahitaji achungulie nini? Sadaka haipo. Sitaki na nyinyi mkutane na machangamoto kama shida watakatifu, dharau, uvivu, mazoea. Usizoelee madhabahu. Watakatifu wengine wanaigeuza madhabahu kama chooni. Mnakaa naye hapa muda kwa muda, alafu nasikia mnauliza yuko wapi? Alishaondoka, anaabudu sijui wapi huko. Wewe una akili timamu kweli? Kwa sababu kama Mungu yuko hapa na madhabahu yake ni hii, na huko ulikoenda kuabudu kama ni huyu huyu, nayo ni madhabahu. Kwa hiyo kama umemwonyesha dharau kwenye madhabahu hii, ndio maana watakatifu wengi mipenyo inakuwa migumu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Ni chooni tu ndio watu wanaingia. Wanawezaga wakati mwingine kama kwa wengine wanapigaga hodi, hodi zinapigwa. Hodi, kuna mtu huko. Lakini wakitokaga waga wanashukuru huko. Wanasemaga asante. Yaani wametoka huko kujisaidia, akitoka yani ni moto. Na ndivyo ambavyo watakatifu wengine wanageuza madhabahu ya Bwana. Mnakaa naye hapa muda fulani, alafu ametoweka tu kama wapi?
Kama chooni.
Kama chooni. Alafu baba nitokee kwa moto, labda moto wa mkaa. Ndio maana unaona watakatifu wamejaa makundi makundi, labda kwa huyu aliyekuja faya hii, labda faya hii, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini yani ndio anaona yuko hapa, hayupo. Madhabahu na wewe nenda vijijini, nenda nyumbani kwenu mkaone madhabahu za wazazi wenu kule. Nenda kwenye mahali ambako kuna limti wanasema ni madhabahu. Nenda mahali pana mlima, nenda mahali pana limti ambako wanasema ni madhabahu. Inakuwaje kule? Tumekuja kwa heshima zote. Wanavyoongea kwanza, hata ongea inafanyaje?
Inabadilika.
Inabadilika. Mwendo unafanyaje?
Inabadilika.
Mkao unafanyaje? Unabadilika. Ongea zinafanyaje? Zinabadilika, za heshima zote. Na wanapotoka sasa, tumemaliza, msitupige, tunaomba tutoke na baraka zenu, twendeni huko chini ya mti. Alafu mtu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai amekaa hapa, anaondoka tu. Wewe Mungu anakuona umehesabu hapa ni wapi?
Chooni.
Unashindwa kutamka, kutamka unashindwa. Ila kufanya unaweza, ila kuondoka unaweza, ila kutamka kama wapi? Mwambie jirani yako, madhabahu ya Mungu sio chooni.
Madhabahu ya Mungu sio chooni.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Agizo lenu liko pale pale. Nasema mbele za watu. Agizo lenu liko pale pale. Mkikona kidogo tu, haleluya. Karibu Pastor Mtweve kwa ajili ya sasa tutapokea sadaka wale waliojiandaa. Una bahasha yako, umeandika jina lako, ni sadaka ambayo ulimtaka Mungu kwa ajili ya Pasaka. Tutapokea sadaka hiyo kwanza. Wewe unasema kwa kweli hili limenikurupusha, hata kujua kama kuna Pasaka sikujua. Au sadaka, karibu ni wachungaji hapo madhabahuni. Hata kujua kama kulikuwa na Pasaka sikujua. Pastor ametoa nafasi, mchungaji ametoa nafasi. Wewe ambaye ukujiandaa, kamwombe Mungu wiki hii, andaa bahasha yako, iandike jina, utoe sadaka ambayo naita sadaka ya miujiza. Bwana asifiwe. Mungu aliweka sadaka hii ili Inua watu wake mahali ambapo hapawezekani. Sasa wale waliojiandaa tunawakaribisha, wale ambao hamjajiandaa mkajiandaa.